Naona nyota imeng'aa nikitazama juu angani, ni furaha jano na sale za kijani, kwa pamoja tuimbe.
Happy birthday to you. Happy birthday CCM number one.
Leo ndo tarehe 5 mwezi wa pili, ni siku ambayo ya kumbukizi za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Leo ni miaka 42. Nini ninachoweza kukumbuka ni kwamba kwa kipindi chote hiki cha miaka 42 CCM imeendelea kushika hatamu, imeendelea kuaminiwa na dola, imeendelea kutimiza malengo yake makuu, hasa kulinda usalama wa raia, kuboresha uchumi na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo katika misingi yote ambayo CCM imeifanya, imetimiza yale malengo, hasa yale malengo makuu ambayo tunasema watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kwa hiyo mpaka leo katika siku hii ya kusherehekea miaka 42, mambo hayo yote uongozi wa Chama cha Mapinduzi umekuwa ukiyatimiza kwa nyakati tofauti tofauti. Tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi hasa katika awamu ya 5, nayo pia imeenda katika misingi ile ile ambayo imeasisiwa na waasisi wake kuanzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, na Mzee Mwinyi tunamkumbuka sana, ndo alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa CCM ambapo vyama vya siasa vilianzia kwake. Kwa hiyo tunazungumzia ni miaka 27 ya vyama vingi Tanzania. Kwa hiyo tunapounganisha miaka 42 ya Chama cha Mapinduzi na miaka 27 ya vyama vya upinzani, tunaangalia nini tumeachieve na nini tumekifanya, na ndo utakuta sasa tayari uongozi madhubuti wa Chama cha Mapinduzi umeendelea kutimiza yale wananchi wake wanahitaji, na ndiyo maana umeendelea kuaminiwa na kupewa ridhaa na Watanzania ili iendelee kutawala. Tushukuru uongozi wa awamu ya 5 na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Magufuli amekuja na kusimamia ile misingi ambayo iliandaliwa hapo awali. Misingi ile ya kujitambua kwanza, kiongozi anapaswa awe wa namna gani na kiongozi anatakiwa awajibike katika misingi ipi. Na ndio maana amekuja kwanza, jambo la kwanza ni kupambana na ugonjwa na kansa ambayo tayari ilikuwa imeanza kumea katika vizazi vyetu, kansa ya rushwa. Ameamua kupambana nayo kwa nguvu zake zote usiku na mchana, na ameamua kuweka rehani ya maisha yake kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamejikusanyia mali kuanzia ndani ya chama chake, Chama cha Mapinduzi, na ndani ya serikali, hakikisha kwamba amewadhibiti na amewabainisha. Na kama mnavyokumbuka mwaka 2017 mwishoni mwezi wa 12, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi aliteua kamati ya kuhakiki mali za Chama cha Mapinduzi ambayo iliongozwa na Dr. Bashir Ali ambaye sasa hivi ndo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Lengo kuu ilikuwa ni nini? Ni kuhakikisha kwamba kuzitambua zile mali ambazo baba wa taifa alizianzisha na aliziwekea misingi, lakini baada ya kutoka pale watu kadhaa wa kadhaa waliamua kuziingilia na kuzichukua. Kwa hiyo baada ya kuingia ile tume ilibainisha na ripoti ilishasomwa na utekelezaji umeshaanza kutekelezwa. Kwa hiyo ndio maana baada ya kuona ile hali, wananchi wakaona kwamba kweli hawa ndo sasa wanafuata ile misingi ambayo alitengeneza baba wa taifa. Kwa hiyo sasa hakuna budi sasa kuwaunga mkono, na ndio maana unaona sasa rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Bashiru wanaungwa mkono Kwa jitihada zao na udhubutu wao wa kuamua kupambana kuhakikisha kwamba zile mali zote za mwana CCM na zile mali zote za Mtanzania zirudi katika mikono salama. Na ndio maana imani sasa imerudi na wananchi wanaona kwamba sasa hakuna haja sasa ya kukimbilia kwingine, kwa sababu yale ambayo tulikuwa tunayapigania, yale ambayo tulikuwa tunayapigia kelele, hawa wanayatekeleza na wanayatekeleza kupita kiwango ambacho wao walifikiria kwamba yatatekelezwa. Miaka hii 42 ya Chama cha Mapinduzi tumeona mambo mengi. Tunawaambia umma wa Mtanzania kwamba kila mmoja aliye na uwezo, aliye na sauti ya kuweza kutamka, aliye na uwezo wa kusema chochote, basi aendelee kukiombea Chama cha Mapinduzi, kiendelee kushauri, kiendelee kulinda usalama wa raia, kiendelee kulinda muungano wa Jamhuri ya Muungano. Basi kila mmoja katika siku ya leo tusherekee Happy Birthday Chama cha Mapinduzi.
Naona nyota imeng'aa nikitazama juu angani, ni furaha jano na sale za kijani, kwa pamoja tuimbe.
Happy birthday to you. Happy birthday CCM number one.